Serikali za CCM zimeshindwa kutimiza wajibu ambao serikali inatakiwa utimize. Wameshindwa kabisa yote, katika sekta zote. Ukija kwenye afya, hehewe, ndio mama anasema nafika hospitali leo mzazi, na katika nchi za wenzetu mtu anathaminiwa kuliko mzazi hakuna. Lakini leo mzazi anakwenda, anachoshuhudia na kuambulia ni matusi na kusumbuliwa. Ukimuita muuguzi ni mkali. Kwa hivyo nasema wameshindwa. Elimu ndio mnasema hivyo wenyewe, na kila tulipokwenda tumeambiwa hivyo hivyo kwamba elimu imeshuka, imeporomoka. Sasa kilimo, mkulima hana msaada wote, si wa elimu au mafunzo, sio wa zana wa kileo, wala sio pembejeo. Bado watu wanaendelea na kilimo cha Adam na Hawa mpaka leo. Hayo matrekta yanapokuwepo yanatolewa kwa ubaguzi. Kwanza wanahakikisha wanachama sisi wakulima ndio wanahudumiwa mwanzo, kama kuna muda tena ndio hao wengine wahudumiwe. Hawezi kuendesha serikali kwa ubaguzi, na hamuwezi kupata maendeleo katika nchi kwa ubaguzi. Na mimi niwaambieni, pamoja kwamba Dr. Shein ni jamaa yenu, lakini hakuna rais ambaye kaimarisha ubaguzi kuliko Shein. Wazi wazi kabisa, wazi kabisa. Maana zamani hatusemi kama nyingine serikali nyingine hazina ubaguzi, ulikuwepo ubaguzi, lakini huyu wazi wazi. Sasa hivi wazi wazi wanasema kama unataka kazi lazima uwe mwanachama wa CCM. Maadili gani hayo? Kwa sababu nchi zina vyama, lakini kuna serikali, ni vitu tofauti hivyo. Serikali inasimamia haki za wananchi za nchi, hubagui kwamba huyu ni chama hichi, huyu ni chama hichi. Kila mwananchi ana haki hiyo. Wafanyakazi wanalipwa kwa mshahara, mshahara wanalipa wananchi wote, na pengine wanachama wetu wanalipa zaidi kuliko wanachama CCM. Kwa sababu sisi washazoea raha tu, wapewe tu wao. Sisi nyinyi mnajituma, mnapandishiwa kodi kila siku, lakini bado hivyo hivyo mnakwenda. Na wenyewe wanajisifu kama tumekusanya kodi nyingi kwa kuwakamua wananchi. Leo nafika nchi hii hata mchanga nao unakuwa ni mradi wa serikali. Kuvunja mawe na kokoto ni mradi wa serikali. Ndio mjue wamekwisha. Wamekwisha, wamekwisha, wamekwisha. Haiwezekani. Ndugu zangu, wazee wangu, kwamba nchi hii inahitaji mabadiliko. Nchi inahitaji mabadiliko. Wazanzibari bila kujali itikadi zao za kisiasa wanataka mabadiliko. Kuna kikundi kidogo ambacho ndo wananufaika na kila kitu, hao ndo wanazuia kila kitu, lakini wamefikisha hata wanachama CCM wenzao sasa hivi wanaomba dua, kesho serikali ibadilike, kesho serikali ibadilike. Kwa hivyo sisi madhumuni yetu ni kuleta haya mabadiliko.
Ndiyo madhumuni yetu. Yale ambayo yanawakwaza wananchi tuyafutie dawa haraka inavyowezekana, kila sekta. Tusimbague mtu katika kupata haki, wala tusitumie wananchi kama ngazi ya sisi kupanda na kunufaika. Tunataka uadilifu katika uongozi wa nchi. Pale Uingereza pale kuna vyama kadhaa, lakini vikubwa ni viwili, Conservative na Labour Party. Sasa hivi inaotawala pale ni Conservative Party. Na juzi tu kachaguliwa tena waziri mkuu huyo huyo wa Uingereza. Lakini kwenye suala la haki, hata yule mpinzani wake mkubwa anapata haki yake, anahakikisha kwamba anapata haki yake, kwa sababu wanajitambua. Hawa hawajitambui, hawajitambui, hawajui kwamba wanakula moto katika matumbo yao, na wanasahau kwamba hapa tunapita tu, hapa tunapita tu. Kiongozi lazima ajichunge, ajue tu, kwanza nimefika hapa si kwa uwezo wangu, ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anafanya mtihani. Mwenyezi Mungu anakufanya nini? Mtihani. Sasa wenzetu hata sijui kama wanajali hilo. Mzee wangu mmoja alikuwa anasema yeye, Mungu amrehemu kwa alikwisha. Alikuwa anasema mimi hapa duniani nitafanya nitakavyo, na Mungu akanifanya atakavyo yeye. Ndio hawa. Ndio hawa. Ndio hawa. Hawa wamekwisha. Hili vurugu ile mnaliona hili, kwamba tusije kiwani sio nini, lengo hawataki mimi niwafikie watu, hawataki niwafikie watu. Sasa najiuliza, nyinyi ni viongozi wa CCM, viongozi wa serikali, mna magari na kila kitu, jambo gani linawashinda hamwafikii watu?
Hatakiwi.
Hatakiwa vipi na hawafiki watu? Kwa hivyo hawendi kabisa kwa watu. Sasa yule ambaye anakwenda anataka naye asende. Wazungu wanasema a dog in the manger, yaani ng'ombe sana kula majani. Hasa wenzetu kule Ulaya wanakausha majani yao, hasa kwa siku za winter. Hasa ishaiko ile majani yale, hey, ale ng'ombe hapana, mbwa anakwenda kwa katikati. Lakini mimi nasema, nawaambia kila siku, kwa suala la kunizuia nisifike kwa watu hawawezi kabisa, hawawezi, wala hawataweza kabisa kabisa kabisa, kwa sababu ni dhamira yangu. Dhamira yangu mimi niwe karibu na watu.
Alhamdulillah.
Mimi sitaki kuwa kiongozi mtawala, kwamba unakwenda kiongozi kwenye watu unazungukwa na majeshi 200. Unakwenda msikitini, ile safu ya nyuma pale ni watu wa salama tupu. Sasa unaogopa nini? Hawa ni watu wako, ni raia wako, unaogopa nini? Hawa wenyewe watakulinda hawa, hawa wenyewe watakulinda hawa. Kwa hivyo inshallah, mimi na wenzangu, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni viongozi, sio watawala inshallah.
Amin rabbil alamin.
Tuiongoze nchi kwa uadilifu mkubwa kabisa.
Amin.
Ndio dua yangu kila nikiswali usiku, ndio dua yangu hiyo kabisa kabisa.
Kiongozi Zitto we na Mwalimu Sefu, Tena zilingane hizo nyoyo zenu kutugombolea hiyo nchi yetu.